Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Tutapiga tatu tatu, tutapiga tatu. Kijana wangu Abdul Yausi.
Kama ulivyoweza kusikia, hiyo ndo kauli ya msemaji wa klabu ya soka ya Ruvu Shooting Masau Bwire alivyoweza kuzungumza kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao utapigwa muda mchache kutokea hivi sasa pale kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, kati ya Ruvu Shooting wakiwaalika Simba Sports Club pale jijini Dar es Salaam. Kama jinsi ambavyo tunaweza kujua, klabu ya soka ya Simba imekuwa na changamoto hivi kadha kuhusiana na kocha wake mkuu Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe, kutokana na stories na tetesi mbalimbali kuweza kuwa amefukuzwa ndani ya klabu hiyo, na tetesi zinasema kwamba inawezekana leo asikae kwenye benchi la klabu ya soka ya Simba Sports Club itakapocheza dhidi ya Ruvu Shooting, na hizi ni tetesi tu ambazo zinaendelea kama jinsi ambavyo tuliweza kuona pia jana mtandao mbalimbali kutokea pale nchini Afrika Kusini ziliweza kureport kwamba Aussems ameshaingia makubaliano na klabu ya Polokwane City inayoshiriki ligi kuu soka pale nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo kuna hali hiyo ya sintofahamu kati ya klabu ya soka ya Simba na kocha wake mkuu Patrick Aussems Uchebe, na leo inasemekana anaweza asikae kwenye benchi la ufundi la klabu hiyo. Hii pia inatokana na zile story kwamba aligomea kikao dhidi ya mabosi wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji pamoja na Senzo Mazingisa. Kwa hiyo kuna sintofahamu bado inaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini hiyo ni advantage ambayo Masau Bwire ameweza kuitumia kwenye press conference ama alipohojiwa na waandishi wa habari kwamba kuelekea mchezo huo dhidi ya klabu ya soka ya Simba, na akisema kwamba atawaadabisha klabu ya soka ya Simba, na jeuri ambayo anaipata Masau Bwire ni kutokana na rekodi nzuri alopata katika vilabu ambavyo vilifanya vizuri zaidi kwenye msimu uliopita. Hapa tunaizungumzia Dar es Salaam Young Africans, Azam FC pamoja na KMC. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita iliisha kwa klabu ya soka ya Simba kuwa bingwa, kisha nafasi ya pili kuweza kushikiliwa na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, nafasi ya tatu ikaenda kwa Azam FC, lakini pia nafasi ya nne iliweza kwenda kwa KMC. Hasa katika nafasi hizi nne ama top 4 ya msimu uliopita, Ruvu Shooting imefanikiwa kuvifunga vilabu vitatu ambavyo vimemaliza top 4 msimu uliopita. Hapa nawazungumzia Dar es Salaam Young Africans ambapo aliwapiga kwa jumla bao 1-0 kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mchezo wa kwanza kabisa wa ligi kuu soka Tanzania bara wa Dar es Salaam Young Africans. Pia wakafanikiwa kumfunga Azam FC katika uwanja wa Mabatini kule kwa jumla mabao 2-0. Kwa hiyo ikawa ni mchezo wake wa pili kushinda kwenye vilabu ambavyo vinatokea top 4, lakini pia akaja akaifunga KMC kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinampa Masau Bwire ile ari na nguvu kuona jinsi gani ambavyo ana jeuri ya kuweza kushinda mchezo wa leo dhidi ya klabu ya soka ya Simba ambayo inaonekana kisaikolojia haiko sawa kutokana na tetesi mbalimbali ambazo bado zinaendelea kwenye klabu hiyo kuhusiana na kocha wake mkuu Patrick Aussems Uchebe. Kwa hiyo ni game ambayo itakuwa ni ya ushindani, na kama jinsi ambavyo tunajua Ruvu Shooting wamekuwa na timu nzuri sana, na ukizingatia pia klabu ya soka ya Simba imekuwa na matokeo ambayo ni ya changamoto, sio mabaya, lakini ni ya changamoto kutokana na jinsi ambavyo mashabiki wamekuwa wakiandama benchi la ufundi pamoja na wachezaji wa klabu hiyo. Hapa tunawazungumza ile sare ambayo ilitokea dhidi ya Tanzania Prisons, lakini mchezo mmoja kabla ya hiyo sare klabu ya soka ya Simba iliweza kushinda dhidi ya Mbeya City, lakini kabla ya hapo iliweza kupokea kipigo cha kwanza msimu huu baada ya kukubali kipigo cha bao 1-0 kwenye uwanja wa Kambarage pale mkoani Shinyanga kutoka kwa Mwadui FC. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina destabilize kikosi cha Simba kuelekea mchezo wa leo, ukizingatia na tetesi ambazo bado zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo Masau Bwire ameahidi leo kwamba atapiga tatu kama jinsi ambavyo umeweza kumsikia hapo, atapiga tatu na aweze kuchukua alama tatu muhimu kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam ili waweze kujihakikishia nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo yetu sisi ni macho na kusubiria kitu gani ambacho kitaweza kujiri kwenye mchezo huo muhimu kabisa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, jana Dar es Salaam Young Africans waliweza kuhakikisha wao mechi yao wameshinda dhidi ya JKT Tanzania jumla ya mabao 3-2. Mchezo wa jana ukamalizika kwa staili hiyo, lakini so far Simba kama tunavyofahamu lazima itatafuta na yenyewe kushinda ili kuweza kumaintain hiyo status ya kuweza kubaki kileleni, na kama jinsi ambavyo tunajua Kagera Sugar baada ya kushinda mchezo wao wa jana Kwa mabao 2-1 wakakwea kwenye kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara, japo klabu ya soka Simba imeachwa kwa michezo miwili na Kagera Sugar, lakini ikifanikiwa kushinda leo basi itarejea kileleni pale kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo ni motivation mbalimbali kuelekea mchezo huu ambao utakuwa ni mkali na kusisimua, lakini so far pia mchezo huu ndio utakuwa mchezo wa mwisho at least kwa mwaka huu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kama ratiba ambavyo inasema. Mchezo huu utapisha ile international break. Baada ya mchezo huu kutakuwa ni international break kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania kuweza kujiandaa na michezo ya CECAFA Challenge Cup ambayo itaanza mwezi mapema mwezi wa 12. Kwa hiyo mchezo huu unasemekana utakuwa wa mwisho kwenye ligi kuu soka Tanzania bara at least kwa mwaka huu mpaka hapo Januari, ambapo Januari kama jinsi ambavyo tunafahamu itakuwa ni mchezo wa kukata na shoka, ile dabi ya Kariakoo kati ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Hii mtoto wa tumwi dukani. Na kama tulivyoona uongozi wa klabu ya soka ya Yanga baada ya kushinda mchezo wa jana dhidi ya JKT Tanzania walitoa kitita cha shilingi milioni 10, lakini pia wakawaahidi wachezaji waende likizo wakiwa wanajitunza na wengine watakaoenda timu za taifa wakiwa wanajitunza vizuri, wakirejea kwenye mchezo dhidi ya Simba Sports Club, endapo watafanikiwa kuibuka na ushindi kwenye mchezo huo, basi kuna kitita cha shilingi milioni 50 kwenye meza ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kama wataifunga klabu ya soka ya Simba kwenye mchezo wao wa dabi hapo Januari. Kwa hiyo tunasubiria kuona jinsi gani ambavyo klabu ya soka ya Simba leo itaelekea kwenye mchezo wake, alafu kisha waelekee international break, alafu tuone jinsi gani ambavyo watajiandaa kwenye michuano ya CECAFA Challenge Cup, wachezaji ambao wataenda timu ya taifa na wengine watapata break, lakini Januari sasa tutakutana kwenye ile kubwa kuliko baba la soka hapa nchini Tanzania, naizungumzia dabi ya Kariakoo, klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, lakini pia wakicheza na mahasimu wao watani wa jadi Dar es Salaam Young Africans, wanajangwani hao. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho kinaendelea masaa machache kutoka hivi sasa, takriban masaa 4 hivi ama masaa 3.5 tutaweza kushuhudia mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo stay tuned, tutakuletea updates zote ambazo zitajiri kwenye mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.